Yo, ladies and gentlemen, kama kawa, Expozinga. Now, these are the top, not the top most, but these are the top scammers on social media, be it TikTok, Facebook, Instagram, or any other social app that you're using. If you come across these faces, you really need to think twice before you think you're investing. And number one on the list is Chief Bernard mwenyewe, mtoto mwenye pesa kidogo na tumbo kubwa. Now, this guy, he claims to be an Illuminati. And the second one is Nyarjaluo Oskech, the lady who has actually messed up so many lives of ladies who think she can help them, number one, get jobs in Canada, and number two, help them get husbands on dating apps. And number three is one and only Madola Mapesa, the president of new cities that don't exist but only in his head. So come with me and let me let you know how they are stealing from Kenyans.
21 za usiku, niko saa 6 na dakika 21 za usiku, saa 6 na dakika 21 za usiku, niko kwenye bahari na Mr. Steve. Unajua mimi kama mkuu na kiongozi wa Jicho la Tatu la Dunia niko hapa kwa ajili ya kufanikisha wale wanaotaka mafanikio, na Steve ameshahitimu kuwa mwanachama na amekubali anataka kuwa master. Na mimi kama kiongozi wa Jicho la Tatu la Dunia lazima nitekeleze matakwa ile inahitajika, na nimemleta katika ibada za maji. Tuko kwenye bahari Indian Ocean na ni usiku. Onyeshe time hapa, saa 6 na dakika 22. Unajua saa hizi kuna wale wako wamelala na wakati wengine wamekuja kutafuta mafanikio.
First of all, before endelee, okay, notice this guy, there are things that he's chewing and he's busy smiling. And he's busy smiling. While the other guy, mimi naitwa Chief Bernard, mkuu wa Jicho la Tatu, na sasa tuko bure kabisa. So this guy, how does he steal from you? This guy will either get into your inbox or you will see these things and assume that huyu msee for sure anaweza akakufanya ukuwe tajiri by joining the so-called Freemasonry ama Illuminati. While in real sense, these are scammers. And whatever you are seeing them wearing, hizi ni vitu wanashonewa kwa mafundi hapa hapa Kenya. So atakudanganya kwamba atakusaidia kujoin Illuminati, and what you need is around 36,666 so that you can join Illuminati. Na huyu hapa ni actor mwenzake ambaye pia anaibia tu wengine. So this guy is not an Illuminati, but he will steal from you. If you want to go and join, you have to have at least 36,000. But he doesn't mind if you send even 10,000 or 3,000. Atakwambia tuma utafute hiyo pesa ingine. Umeelewa?
Mafanikio haitafuti kwa usingizi, mafanikio haitafuti kwa uoga. Unapokuwa muoga, basi hautafanikisha maisha yako, kwa sababu uoga ni umaskini na umaskini ni dhambi. Na sisi kama Freemason, watu wa Jicho la Tatu la Dunia, tunachukia umaskini, and that's why tuna believe kwa hope, faith na charity. Na kama Steve ameweka imani yake katika Jicho la Tatu la Dunia na mafanikio yake anaenda kuipata katika Jicho la Tatu la Dunia, na maisha yake inaenda kubadilika na mtaona. Twende. Saa 6 na
Yes, exactly after that video haingeendelea mpaka wafike ndani ya maji, ni kutoka mbio. But either way, this is called Chief Bernard. If you find this guy or you come across him, okay? Na akona following, usifikirie ana following. Akona followers 295,000 at the moment. And anything that he does, he does it for clout. He does it to make sure that you guys are seeing it. Anasimama nini? Anasimama MP Butula constituency. Watu wa Butula constituency, huyu jamani mwizi na ni conman, hakuna freedom anawaletea.
Ni umaskini anawaletea, by the way. Yeye mwenyewe ana reject poverty kwa kuingia kwa mfuko yako. 2027 mpigie kura uende ukasote. What is the common thing between this conman here and Madola Mapesa? Come with me, let me show you. Now you will have to forgive me here. I am using a smaller screen, unlike the bigger one that we were using. This is because Madola Mapesa actually has blocked me on my accounts, so I have to use a pseudo one to access. He has 83K subscribers as per now, or followers. So this guy, yeye anaibiaje watu? Unaweza shindwa Madola anascam aje wase. Madola anascam people from all angles. For ladies atadanganya kwamba anapeana nini? Anapatiana charm ile yenye sasa unaenda unapendwa na wanaume wenye pesa, unakuwa tajiri. But raia wa kawaida anadanganya nini? Right now, the latest scam he has been using to execute his ways of stealing from people is doing what? Is actually pretending to be giving out. So you can see there, day 201 of giving soft loans, emergency business loans on zero interest from 70K to 1.5 million, instant upon approval. Don't forget, your vote matters. Hashtag Kibra. Let's exercise our constitutional right. So this guy pretends that atakupatia loan. Loan ya pesa ngapi hapa? For example, from 70K. Target yake si kukupatia 70K. Target yake si kukupatia 70K. Sorry, my phone ina act, sijui kama ina react na emotions ama. Why did it sing? Okay. So he pretends to give you what? To give you loan. So wewe ukisema unataka hii 70K, atakwambia you have to pay 10% before you get your 70K. So what will you give out? You will give out 7,000. The moment you give out 7,000, you get a block. And that's how he makes his money, through faking that he's giving out what? He's giving out loans. And also, he always pretends to come in for charity. Anywhere utaona Madola atawekwa kwa picha, atakam na vitu kama hizo. Just like the other guy, he also wants to step up for who? As an MP here. I don't know why these scammers, they think that it is the best time for them to go and vie for seats. And should you give these people your vote, then prepare to empty your pockets. This is Madola Mapesa for MP Kibra, New Cities. This New Cities, it doesn't have any city, but he steals from people through a lot of scams. And also, he sells you this kind of lifestyle. Riches. He's a rich guy, you know. He's a rich guy. He's on the ballot box, 2027, Kibra MP. Now, another thing you need to check out also is he usually talks of how he gave people loans like this one. This is KRG. You go back, you'll find the story that he has written about KRG. He will go to this other one and then talk about nasty things. These are all famous people. You can see the latest victim was who? The latest victim was actually this guy here, Oga Obinna. He said Oga Obinna refused that Madola Mapesa should cater for matanga ya Shalkido and blah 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 stuff. Ati huu alikuwa anataka kuchangisha, but that was just mdomo ya kusema hapa na pale, na at the end of the day hakuna kitu yenye alikuwa na participate. Ilikuwa kutumia watu kama Oga Obinna in a negative way so that watu wanaweza fikiria Madola Mapesa ako na a lot of money, invest in him and lose your money. Without further ado, mmenotice pia anasimama MP. Now let us go to the female Madola combined with who? Now this one is the female Madola and the female anaitwa nani mganga? This is the female Madola and this is also Chief Bernard in together. This lady ye udanganya wasee ni aje? Ah, nyinyi ladies wenye mnatafuta wazee wenye wako na pesa, tuko na app ambayo itakusaidia upate mwanaume. So ladies go there sending money hoping they will get what? A lady. Okay?
Watu wengine.
They'll get a man.
Magets, ukiingia kwa app ukose mtu within 24 hours, call me or come here and comment that nililipa, mi sikupata mtu. Just come here and comment. Huko wamejaa. Like, the only thing they are asking for video calls. Unaweza chat though, but video calls to confirm like you are real. Kuna watu wanaweka fake profile. Alafu hakuna
That is one way of Nyar Jaluo Osketch with a whooping following of 176,000. This is the lady that has conned people in very different ways. Now, that one, umesikia ana organize nini? Ana connect watu. The next thing utasikia anafanya nini? Anapeleka watu nje ya nchi.
Usually, mimi as long as umequalify, as long as you can afford to pay me, Weenda kesi baadaye. If one day umedecide kama wasichana wenye walitoka nini, which country walitoka wapi? Walitoka wapi? Hii country inaitwa aje? Mbona kichwa yangu inaenda nusu nusu? Yeah, Dubai. I just woke up, by the way. My head is super slow. Sijui moja ndo nilikuja kurealize sijui anatoka TZ, sijui nini. Mimi as long as walilipa, mimi sijamuuliza wewe ni kabila gani. Uko na ID, uko na passport, uko na hizo takataka zote, wewe enda. Kama nimeniambia ati okay, ulikuwa una charge 5000 lakini uko na 45, nipe tu, ukifika utanitumia hiyo so tano. When they decided to come back, ile yenye uko nao ukasema I want to appreciate you today.
You get? So hapa anapeana job, hapa anapeana nini? Anapeana whatever anapeana hapa. Anapeana wanaume kwa wanawake, utapata mwanamke bora ama mwanaume bora wewe umelipa. But at the end of the day you end up losing your money and there is nothing you're going to get. Sasa kama sahi, as we are speaking, there are victims who were deceived that they'll get a job from this lady. At the end of the day, they never got the job, but they paid their money and they will never get their money back probably, unless you guys come together and sue all these scammers online. Either way, this is Nyar Jaluo Osketch ambaye pia ni con woman. Peleka pale pesa yako at your own cost, okay? So list hapa chini watu wengine wenye unataka ucheck out kama ni mascammers or they are real. Make sure you are putting them here. We will be checking them out for you and then we'll be posting them for you. Remember, on Facebook is Expozinga and on YouTube is as well Expozinga. This is the female Madola.